Ni heshima kupata nafasi ya kushiriki katika siku muhimu ya kuwatakia heri watoto wetu ambao wamekuwa hapa kwa kipindi cha miaka 7 na wale ambao wamekuwa hapa kwa kipindi cha miaka 1 wakiwa kwenye masomo ya awali pamoja na shule ya msingi. Kama serikali tunaipongeza sana shule ya Arise kwa namna ambavyo imekuwa ni kituo kizuri kwa taaluma, lakini kituo kizuri kwa malezi ya watoto wetu. Haya mambo makubwa mawili yanaifanya shule yenu kuwa ni miongoni mwa shule bora kabisa ndani ya wilaya. Jipigieni makofi mengi zaidi na zaidi na zaidi. Siku ya leo ni siku ya kuwaaga watoto wetu, kuwaaga kutoka kwenye hatua ya msingi na kuandaa kwenye sekondari, na wale ambao tunawaaga kutoka kwenye hatua ya awali kwenda kwenye hatua ya msingi. Hotuba yangu ya leo itajikita kwanza kwenye mambo makubwa mawili. Sehemu ya kwanza ni malezi. Shule ziko nyingi, lakini ni shule gani ambayo inaweza kuwa ni shule bora kwa mtoto wako? Jibu ni moja tu. Shule bora kwa mtoto ni ile ambayo itamsaidia mtoto kitaaluma na kimaadili. Kama tuna shule inatoa elimu nzuri, lakini malezi na maadili yako chini. So ili mtoto wetu sisi tuseme amehitimu, maana yake awe amepata maarifa na amepata maadili bora ya kuishi ndani. Na kwa hilo hapa Arise imeweza. Na ndio maana mnaona watu wanaleta watoto wao kwa sababu wameamini kwamba mtoto anaweza akapata elimu nzuri na akapata malezi bora. Ni kwa nini tunasisitiza swala la elimu nzuri na malezi bora? Maadili na taaluma ni vitu vinavyokwenda sambamba. Nikipata wataalamu ambao hawana maadili, bado jamii haijapiga hatua. Leo tunahangaika na changamoto ya rushwa, ni kukosa maadili. Urasimu ni kukosa maadili. Matumizi mabaya ya madaraka ni kukosa maadili. Kuwa na miradi iliyo chini ya viwango ni kukosa maadili. Vurugu, marumbano katika maeneo ya kazi ni kukosa maadili. Wananchi kutokusikilizwa ni kukosa maadili. Kupuuza changamoto zinazoibuliwa na wananchi ni kukosa maadili. Kwa hiyo ili wasomi wetu wawe na tija na watusaidie kuleta faida na utulivu ndani ya jamii yetu, sharti elimu yao iwe pamoja na package ya nini? Ya maadili. Sasa nyinyi mmetusaidia kuwatengeneza watoto wakiwa wadogo kabisa, kuanzia awali mtoto anatengenezwa, analetwa katika shule ya msingi, anatengenezwa, na Mungu anatubariki huko, serikali inafanya vizuri kwenye shule ya sekondari. Sasa tunapeleka walimu wa kutosha, tunajenga madarasa ya kutosha, tunaamini malezi wanayoyakuta pia yatawatengeneza. Wakienda katika vyuo vyetu watatengenezwa, hatimaye wanapokuja kuwa watumishi na wataalamu katika jamii, watakuwa ni watu ambao wamequalify academically na wamequalify katika maadili yao. Niwaombe wazazi, shule imekusaidia kumlea mtoto vizuri. Sasa ni jukumu lako mtoto huyu anapohitimu, wewe ukaendelee kusisitiza pale ambapo walimu wanaishia, na ujenge utamaduni wa kuendelea kumuinspire mtoto kuendelea kusoma. Kwa hawa ambao wamemaliza shule ya awali, maana yake jitahidi hizi siku kadhaa za kwenda kwenye shule ya msingi kutoka mwezi wa 11 wa 12 kwenda wa kwanza, mtoto asikae, aendelee kuyaona yale aliyosoma shule, aendelee kuyasikia yale mazingira ya kusoma yasikae mbali na yeye, ili asipoteze kumbukumbu ya aliyopata katika shule ya msingi ya awali. Kwa hawa ambao wamemaliza darasa la 7, ni muhimu sana mzazi ukatengeneza mazingira mazuri ya mtoto huyu pia kujiandaa kuelekea sekondari. Usimfanyie sherehe leo mpaka akahisi amemaliza masomo. Fanyie sherehe ambayo inamuandaa, mpongeze katika namna ambayo inamsogeza kwenda kwenye masomo. Leo nitafurahi kama mzazi atampa mtoto zawadi ya keki kisha akampa kitabu cha hesabu cha form 1 kwamba kazi inaendelea. Ukampa zawadi ya maua lakini ukampa kompasi ukamwambia kazi inaendelea. Maana msipowatengenezea mazingira watoto wanahisi leo ndio wamemalizana na kusoma na mnipigie makofi kweli. Maana mtoto anaweza kutoka hapa anajua hii biashara tena ya kuamka saa 1 imekwisha. Hapana, kazi inaendelea. So we should put them psychologically ready kwamba kazi inafanya nini. Lakini niwasisitize, ni kwa nini tunalazimisha kila mmoja atimize wajibu katika kumlea mtoto? Kwa sababu kesho ya taifa hili ni hii.
Tuna wazalishaji mali wa kesho, tuna viongozi wa kesho, wataalamu wa kesho, watumishi wa kesho, wote wanapatikana hapa. Tukifanya kazi yetu vizuri, tutaondoa changamoto ya wahalifu wa kesho. Mhalifu wa kesho anadhibitiwa leo, mwizi wa kesho anadhibitiwa leo, kibaka wa kesho anadhibitiwa leo. Tusipodhibiti utotoni, watatusumbua ukubwani. Kwa hiyo lazima shule zetu na familia zetu zitimize vizuri wajibu wa malezi kwa watoto. Lakini pia mtoto wako unataka awe nani kesho, maandalizi yanaanza sasa. Ukimtizama mtoto muulize, unataka kuwa nani? Akishakwambia anachokitaka, ukiona kinatija kwake, anza kumtengenezea mazingira ya kufanana na hiyo kesho. Wewe nyumbani umeleta TV kubwa. Ile TV sasa, huyu mtoto usimwekee sinema unazozitaka wewe. Mwekee sinema zinazofanana na kile anachokitaka. Pale nyumbani una vitabu vyako vingi, lakini kwa sababu umeshajua ndoto yake, leta vitabu vinavyofanana na kile anachokitaka. Najua pale nyumbani una marafiki wanaokutembelea wa kila aina, lakini kwa sababu umeshajua ndoto za mtoto wako, wale marafiki wanaofanana na anachokitaka, hebu wafanye kuwa marafiki zake. Unajua una rafiki daktari, basi mfanye kuwa rafiki. Siku moja aende naye hospitali pale, ampitishe kwenye wodi, ampitishe, aendelee kumuinspire mtoto. Anakwambia nataka kuwa mwanasheria. Yule rafiki yako mwanasheria mfanye kuwa ni rafiki wa mara kwa mara nyumbani, ili aendelee kumjengea ujasiri na kumuinspire zaidi. Siku moja akipata nafasi ananitembelee, njoo ofisini nitembelee. Akiwa mdogo ayaone mazingira ya mahakama, mazingira ya mawakili, aone nguo za mawakili, aendelee kujikita akili yake hapo. Ukimwacha atakuja kupitiwa na vibao kata, segere na nini nini kiduku sijui fagia jiji, kigodoro, utampoteza. If you want to have something special to inspire your child, the community will find one for him. Usipotafuta kitu kizuri cha kumhamasisha mwanao, jamii itakutafutia hicho kitu, itakupa. Sasa huwezi kujua kitakuwa ni kitu kizuri ama kibaya.
Kipekee tumejaa shukurani ndani yetu, tunasema asante kwa muda wako, asante hata kwa mawaidha ambayo umetupa. Naamini kila mmoja amepata sehemu yake, ataenda kuyafanyia kazi. Nasi kama taasisi tunajitahidi na tutaendelea kujitahidi na tutashirikiana na ofisi yako ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo.
Ili mtoto awe ambavyo tunatarajia awe, anahitaji malezi bora. Na malezi bora ni huduma ambayo inapatikana kutoka kwenye taasisi kubwa ya kwanza ambayo ni familia. Sisi familia ndo ambayo tunaweza tukawa msingi bora wa makuzi na maendeleo ya watoto wetu. Halafu taasisi ya elimu ikafata, taasisi ya dini nayo ikafata, halafu mwalimu mkuu wa yote, Mwalimu Dunia, yeye anamalizia mafunzo yake. Tukumbuke Mwalimu Dunia hana silabasi na hana graduation. Si ndio jamani? Kwa sasa sisi wazazi, walezi na waangalizi wa watoto, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha watoto wanapata huduma zao zote za msingi: chakula, malazi, upendo na amani. Changamoto kubwa tulionayo sasa kwa sisi wazazi na walezi ni kuondokana na upendo na amani. Nyumba zetu nyingi zimekuwa ni nyumba za vita badala nyumba za malezi. Watoto wetu wamekuwa wakishuhudia magomvi yanayotokana na sisi baba na mama, ambayo mara nyingi yameletea kwenye kutokuelewa darasani. Walimu tumewaona ni wazuri, wana mipango mizuri, lakini kama sisi wazazi atakuwa msaada, itawaumiza hawa watoto. Tuchukue mfano hawa watoto wanaomaliza leo darasa la 7, wanarudi kwenye usimamizi wako wewe baba, mama, mjomba na bibi na babu. Je, umejiandaaje kuwapokea hawa watoto? Una mipango gani wakati huu mpaka Januari wanapoanza kidato cha kwanza? Nini watafanya? Waende waingie wawe panyarodi? Au kuna mipango gani ya kuwasaidia hawa watoto kuendeleza walichokipata hapa shuleni? Wazazi wenzangu, niwahusie kuhakikisha kwamba tunafanya usimamizi wa yale yote mazuri waliopata hawa watoto.
Tumefanikiwa kuwa na utalii wa ndani kwa maana ya study tour kwa lengo la kujifunza, Tumefanikiwa kuanzisha programu mbalimbali kama vile mafunzo ya uogeleaji, muziki, tehama, scout, sanaa za uchoraji na ubunifu. Tumefanikiwa kuimarisha ulinzi na usalama eneo lote la shule. Tumefanikiwa kuimarisha nidhamu kwa wanafunzi na shule kwa ujumla. Pia tumefanikiwa kuwa na masomo ya dini pamoja na maombi. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo shule ya Arise inakabiliwa na changamoto zifuatazo. A. Malezi. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na changamoto kubwa kuwalea na kuwadhibiti watoto katika mabadiliko ya kiulimwengu na mwingiliano wa kitamaduni. B. Kituo cha afya. Pia tumekuwa na changamoto ya kutokuwa na kituo cha afya karibu na eneo letu, hivyo kupelekea wakazi pamoja na wanafunzi kupata changamoto katika huduma ya afya inapotokea uhitaji wa haraka, kwani hulazimika kusafiri umbali mrefu kuifuata huduma hiyo. Matarajio. Tunatarajia kuanzisha semina za malezi na matumizi ya mitandao walau mara mbili kwa kila mwaka, ili walimu na wazazi kwa pamoja tuwe katika lengo moja la namna ya kuwalea watoto katika uadilifu na ubora. Pia tunatarajia kuweka kompyuta na projekta kwa kila darasa ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza kwa vitendo, kuona, kuendana na teknolojia ya kisasa. Mwisho, ninashukuru sana kwa kuja kwako, kwani tunatambua kuwa una majukumu makubwa ya kiutumishi kwa taifa, hususan leo siku ya Ijumaa ambapo ungetakiwa kuwa kazini, lakini umekuja kujumuika nasi.